Jeshi la polisi mkoani Singida linawashikilia wazazi wa kijana Timothy David kutokana na kumfungia ndani kijana wao kwa kipindi cha zaidi ya miaka 12 na wanatarajiwa kupandishwa kizimbani baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Huyo ndio kijana mwenye umri wa miaka 30 aliyofungiwa ndani na wazazi wake kwa kipindi hicho cha miaka 12 akiwa katika moja ya wodi za hospitali ya mkoa wa Singida. Kutokana na hali hiyo, wazazi wa kijana huyo ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Singida, mama na baba, wanaeleza juu ya sababu za kumfungia kijana wao.
Mwaka 2003 amepata ugonjwa wa malaria kali akiwa darasa la 5 au 6. Nikampeleka Makyungu akalazwa, na baada ya uchunguzi wakasema amepata malaria imepanda mpaka kwenye ubongo, amepata matatizo moja kwa moja. Na baada ya matibabu kumalizika, wakasema amepata shida, ukamtunze nyumbani kwa upendo. Nikarudi, lakini aliendelea kuumwa na kuongea kama kichaa. Saa ingine alikuwa anakimbia, kukimbia kalala nje. Tumechukua watoto shuleni, tumemtafuta, tukamleta. Kwa hiyo tuliendelea kuuguza na kufuatilia dawa ili akili ikae ishuke.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Tobias Sedoyeka amezungumza na wanahabari na kueleza namna ambavyo tukio hilo limetokea.
Uchunguzi wa awali wa polisi ulibaini ni mdhoofu kwa sababu ya kukaa tu na asiweze kutamka chochote, huku chumba alichofungiwa kikiwa na harufu mbaya ya kinyesi na mkojo, akiwa uchi na wa mnyama na alikuwa amefungwa kamba. Kimsingi akiwa kama mnyama tu na kuondolewa haki yake ya kiutu. Watu wa mbalimbali na viongozi waliohojiwa na mwathirika alifikishwa hospitali ya mkoa wa Singida na hali ya mwathirika inaendelea vizuri, ambapo watuhumiwa bado wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano, na baada ya mahojiano kukamilika watafikishwa mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake.